Kama mnavyofahamu, nchi yetu imepewa uwenyeji wa mashindano ya mpira wa miguu ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Afrika kwa jina la Afcon Under 17 2019. Fainali hizo zitakutanisha nchi 8 ambao ni mabingwa kwenye kanda zao pamoja na Tanzania kama mwenyeji. Nchi ambazo zitashiriki katika mashindano hayo ni Tanzania, Angola, Nigeria, Guinea, Uganda, Senegal, Cameroon pamoja na Morroco. Pamoja na kupewa dhamana ya kuandaa mashindano haya, inatupasa kupitia hatua mbalimbali za ukaguzi mpaka tuweze kupata idhini ya kupitishwa kuwa waandaaji wa mashindano haya. Kama mnavyofahamu, kuna nchi nyingi zinapewa kwamba zitakuwa zinaandaa mashindano, lakini baadaye zinakuja zinanyang'anywa. Sasa sisi katika hatua mbalimbali ambazo zinapitia ambazo sio chini ya tatu, tumeshavuka vikwazo hivyo, na kesho rasmi inafanyika draw ya kupanga ratiba pamoja na makundi ya mashindano haya. Hii draw inayofanyika kesho itafanyika chini ya usimamizi wa CAF, ambao tayari wahusika na timu ya CAF imeshawasili. Wengine wamewasili juzi, wengine wamewasili jana, wengine wanawasili leo. Lakini toka wameingia jana wameanza ukaguzi wa miundombinu pamoja na hoteli ambazo tutafikia, lakini pia na sehemu za huduma kama hospitali pamoja na viwanja vya mazoezi. Timu hiyo inaongozwa na Samson Adamu kutoka CAF kama mkurugenzi wa mashindano ambaye ni raia wa Nigeria, lakini akiwa ameandamana na Yasmin Hossam ambaye ni meneja wa under 20 na under 17 wa CAF, lakini pia yuko na Amri, yuko upande wa mashindano, yuko na Mohamed Bakel upande wa masoko, lakini pia Faruzi Mohamed, Mohamed Alal Elshiza na Dina Mohamed Medet. Hawa wapo hapa na tutakuwa nao jioni ya kesho kwenye kufanya draw ya kupanga makundi pamoja na ratiba. Lakini pia katika msafara huo leo atajiunga mjumbe wa kamati ya utendaji ambaye ya CAF, ambaye pia ni rais wa shirikisho la Uganda, rais wa shirikisho la mpira wa miguu wa Uganda, ndugu Moses Magogo atakuwepo hapa kama mkuu wa msafara mzima akiwakilisha kamati ya utendaji. Lakini pia tunafahamu kamati ya utendaji hiyo pia rais wetu wa zamani wa shirikisho letu la Tanzania ndugu yetu Tenga pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji. Kwa hiyo naye atakuwepo kwenye timu hiyo kama mwenyeji wao. Pamoja na ukaguzi walionao na kufanya draw hiyo na kuangalia hatua za mwisho mwisho na kutupa maelekezo ambayo tutayatekeleza ili kuweza kufanikisha mashindano haya. Lakini pia Mheshimiwa Waziri ameandika hapa, naomba ndugu wanahabari nichukue fursa hii kwa taarifa juu ya ugeni huu na madhumuni ya ugeni huu. Naomba Watanzania waendelee kufuatilia kwa karibu na kuendelea na maandalizi ya kupokea ugeni mkubwa wakati wa fainali hizo mwakani. Ni matumaini yangu pia mtajitokeza kwa wingi kwa kutumia kikamilifu fursa zote zitakazojitokeza kutokana na mashindano haya. Asanteni.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.